Chanzo cha janga la njaa waliokuwa nayo katika taifa la Israeli. Ukirudi kwenye ile Samueli wa pili ule mstari wa kwanza sura ya 21 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana au akamwomba Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao Wagibeoni. Kwa hiyo baada ya Daudi kubadili namna yake ya kuomba, akaacha kuomba kwa habari ya kumwambia Bwana turehemu, akaamua kushughulika na kutafuta kukijua chanzo. Bwana akamtokea Daudi akasema naye, akamwonyesha chanzo cha tatizo la njaa inayowakabili kama taifa. Na habari za hao Wagibeoni tuliowasoma hapa na wana wa Israeli zinapatikana katika kitabu cha Yoshua. Nafikiri wengi wetu tunazifahamu au tunazikumbuka. Wana wa Israeli walikuwa wamefanya agano na Wagibeoni chini ya uongozi wa Yoshua kwamba hawatawaua. Walipoingia kwenye agano au kwenye makubaliano, Israeli walipowaapia hawa Wagibeoni, ingawa Wagibeoni walitumia hila, maana waliwadanganya ya kwamba sisi hatuko kwenye mipaka ya nchi yenu hii ya Kanaani ambayo Bwana amewapa iwe nchi yenu ya urithi. Lakini pamoja na kwamba waliwadanganya, Israeli walipodanganyika wakaingia kwenye agano, wakaingia kwenye mapatano na wale watu, Bwana alilishika lile agano kati ya Israeli na hao Wagibeoni. Hivyo kitendo cha Sauli kuwaua Wagibeoni wakati wa utawala wake kilikuwa ni chukizo kubwa mbele za Mungu lililopelekea wana wa Israeli kuadhibiwa na Mungu kwa njaa ya muda wa miaka 3 mfululizo. Unaweza ukaandika Yoshua 9:3 hadi 27, Yoshua 9:3 hadi 27. Hiyo sitaisoma, unaweza ukaisoma kwa wakati wako. Ukisoma hapo utakutana na habari za hawa Wagibeoni. Kwa hiyo hivyo kitendo cha Sauli kuwaua hawa Wagibeoni wakati wa utawala wake kilikuwa ni chukizo kubwa mbele za Bwana lililopelekea wana wa